Alikiba amemdisi Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza baada ya Diamond Platnumz kutolewa kwenye number 1 trending ya YouTube na msanii Nandy, na moja kati ya ngoma ambayo Nandy kamshirikisha Ali Kiba. Bana we, noma sana. Hili ni dongo ambalo Alikiba amelitoa kwenda kwa Diamond Platnumz. As you know, pia juzi Diamond Platnumz alilalamika sana kwamba kwenye game sasa hivi anaona hata challenge zenyewe hazipo, kwa sababu anasema yani wapinzani wangu mmelala sana kiasi kwamba najionea hata changamoto sizioni, yani hebu mchangamkeni bana. Na hii hapa ni mara baada ya yeye mwenyewe pia kuwa kwenye trending chati za hizi platform zote za ngoma za kuuza muziki. Ngoma yake ya Mapozi ilikuwa imekamata nafasi ya kwanza kwenye hizo ukipita kwenye top 10 zote yeye alikuwa wa kwanza, na nyinginezo yeye alikuwa wa kwanza, wa pili alikuwa Zuchu. So jamaa aliona kama anakosa hivi challenge, si ndio? Sasa Alikiba amejibu kile ambacho Diamond Platnumz alikizungumza juzi baada ya yeye na Nandy kumtoa pale on top. Oi, noma sana. Hapa ni Hot Chamber bandugu, karibu tena once again tukiwa kwenye mwezi wa makopa na makopa. Mlele kujuzeni pia, endeleeni kuniandikia kile ambacho kama uko na roho nyeupe kabisa unaweza kumtaja mbebe wako kupitia kwenye Press on the Hot Chamber. Sasa hivi wewe nitajie tu, mwandikie ujumbe wake kupitia kwenye Press on, mwambie chochote tu, sisi Hot Chamber tupo kwa ajili yako. Kama uko single mwezi huu hapa, basi pendana na sisi hapa Hot Chamber, tutapendana na wewe as usual pia mpaka kieleweke. Sisi pia yani sisi hapa tutakuwa wenza wako mwezi huu hapa wote mpaka utakapomalizika. Nimekujuza pia unaweza kumtumia mbebe wako salamu yoyote, unaweza kumwandikia chochote tu ambacho unafeel kupitia Hot Chamber. Anaposia hapa tutawakilisha vile ambavyo utakuwa umemtumia jumbe. Mwambie atazame next time kupitia Hot Chamber, sitakuwa na salamu zake hapa Hot Chamber zile ambazo umezituma kupitia Press Maoni, kama uko na hiyo confidence. Lakini mimi wajuzeni, huu ndio mwezi ambao kwenye status za WhatsApp za washikaji wengi tutakuwa tunakutana na button ya muted sana tu, si ndio? Karibu sana that told you. Hapa ni Hot Chamber bandugu, tunafurahishwa na hiki ambacho kinaendelea kwenye trending za Instagram, kwenye mitandao yote huko. Ni historia ya Alikiba baada ya kumlaumu Nandy akimwambia Nandy, kwa bahati iliyo mbaya sana umekosea kwa sababu umedondosha matikiti ya watu huko. Ai. Moja kati ya sehemu pendwa na yenye verse pendwa kwa Diamond Platnumz basi ni pamoja na kuna sehemu anasema matikiti kudondoka, matikiti kudondokea. Moja kati ya jambo ambalo lilileta taharuki, baadhi ya mashabiki kushindwa kuelewa Diamond Platnumz anamaanisha nini anaposema matikiti kudondoka, matikiti kudondokea. Na mimi nilieleza pia nini maana ya hili neno. Kama haufahamu pia, haufahamu maana ya neno hili, endelea kukaa karibu na Hot Chamber. Mbele hapo nitakujuza nini maana ya matikiti kudondoka na mengine kudondokea pia. Kuna mwanangu alitoa tafsiri fulani hivi ya yeye, da noma sana. Sema kwa wazee wa nini? Wazee wa hizi zinaitwa nini jamani? Da, kweli mwa kusahau hizi. Zinaitwa methali, watakuwa wanaelewa nini maana ya matikiti kudondoka, matikiti kudondokea. So Alikiba ameandika kupitia kwenye Instagram account ya kwake akisema Nandy umekosea sana kwa sababu umedondosha matikiti ya watu huko tayari. Na ukija kuangalia ni pale ambapo Diamond Platnumz alikuwa kwenye number 1 trending ya ngoma yake ile inaitwa Mapozi. Baada ya Nandy kutoa ngoma yake na Alikiba amemtoa Diamond Platnumz, amekuwa nambari 2 na Nandy amekwenda kukaa nambari 1 pale YouTube. Ikumbuke Diamond Platnumz alisema atakaa number 1 trending mpaka pale ambapo mwanamke wake atakuja kujifungua mtoto wake. Yani hilo hapo, hilo sisi kama mitandao tumelitunza. Kwa hivyo ngoja kwanza, hold on, tuendelee kusubiri huyo mtoto bado, na kwenye nambari 1 trending pale bado amekuwa anatolewa sometimes. Sema fresh kwa sababu kuna kauli aliitumia, alisema isipokuwa watu ambao watakuwa wanakaa kwenye trending kama yeye ni wale watu tu ambao yeye anaheshimiana nao, hao tu. So I don't know ni watu gani ambao wanaheshimiana nao. Inawezekana Nandy pia akawa one of them, au vipi bwana? Matikiti yamedondoshwa na Nandy pale kwenye trending top ya YouTube kwenye number 1 trending.
Nadhani kwenye chat zingine bado atakuwa anakamata nambari moko pale huyu jamaa Diamond Platnumz, na hivi ndivyo vitu vinavyokwenda. Una lipi la kumshauri King Kiba kwa hiki ambacho amekidropisha kupitia kwenye Instagram account ya kwake pale Insta story? Una kipi cha kumshauri bwana Matikiti kudondokea Simba la Masimba D Dangote? Mimi naitwa Samba Bandugu, hivi ndivyo na sign out, then nitarudi halafu tutakuwa na story mob pia kuendelea kuenjoy mimi na wewe hapa hapa Hot Chamber. Mwambie mpenzi, mwambie mpenzi, wapa ni mwezi wa makopa na kopa. Kama uko single at that time, upendana na sisi hapa Hot Chamber. See you next time.